Ndio.
Yeah, cha pili ndo kama hivyo wamemtambulisha mchezaji mwingine Tadeo Lwanga ambaye amekuja, na kipindi cha nyuma kidogo kwenye press ya Mo alizungumza kwamba Fraha na majeraha na wanahitaji kumbadilisha kupata mbadala wake, pengine majeraha yake ni ya muda mrefu. Kwa hiyo nikawa najiuliza kitu kimoja kwamba wanachukua mbadala wa Fraha kwa maana ya kwamba Fraha mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu, si ndio? Kama sijakosea alikuwa na miaka miwili, Mwaka wa kwanza alishautumikia au ni wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo akisema kwamba wanahitaji mbadala akiwa na maana kwamba mkataba wake utapoisha hatakuwa naye tena, au kwa kipindi hiki wana majeruhi wanahitaji mtu ambaye atatumika kwenye nafasi ya Fraha, kitu ambacho mimi nilikuwa naonelea kwamba tayari walikwisha kuwa na Mzamiru labda na Ndemla ambao wanaweza kacheza kwenye hiyo nafasi, lakini wao walihitaji mchezaji wa kigeni katika nafasi ambayo Fraha anacheza. Okay, wameopt kwenda na Lwanga. Surprise yangu nyingine imekuwa ni Lwanga kuchukua namba ambayo alikuwa anavaa Fraha. Hiyo ndio kitu ambacho imekuwa surprise tena kwangu. Nadhani hii labda inaweza kawa ina indicate au inaashiria mwisho wa Fraha Simba. Pengine. Sina hakika, lakini hivyo ni viashiria. Kama unatafuta mbadala wake kwa kipindi ambacho uko majeruhi na unamsajili kwa ajili ya kucheza katika nafasi hiyo, lakini kwenye utambulisho anatambulishwa na jezi namba ambayo anaivaa Fraha, pengine itakuwa inaashiria mwisho wa maisha ya Fraha ndani ya Simba.
Sawa.
Hawezi akaendelea kuivaa jezi hiyo maana tayari
Hawezi, hawezi?
Eh?
Inawezekana kwa taratibu za CAF ni kwamba wamekwenda wamemchomoa. Na unajua wenzetu Fraha anavaa namba ngapi?
Namba alikuwa anavaa namba 4.
Ya, na wachezaji wana zile namba mpaka 20 na ngapi ambazo mna register wachezaji ambao wanacheza michuano ya CAF lazima zizingatiwe.
Yeah.
Ndio maana unakuta wenzetu bwana, club level unaweza ukawa unavaa jezi nambari
Fulani kwenye ligi na kwenye,
40, lakini national team inabidi uvae jezi namba 10 kwa sababu ya ile order. Na ndio maana katika club level vile, katika international level mashirikisho yanapata wakati mgumu kustaafisha jezi. Argentina walikuwa wanataka kustaafisha jezi ya Maradona, Brazil, sababu ile 10 lazima iwepo katika orodha.
Wakapata ugumu. Maanake unajua kuna jezi ambazo unajua kuzi
No, yani ile Maulidi wale wenzetu kuja wanafuata 1 2 3 4 5 mpaka ile 23 tuseme.
3, 4, 5, 6, 7.
Sasa wewe unapostaafisha jezi ya Pele, ile namba 10 ikawa flat, labda upeleke orodha ya wachezaji pungufu, ndio wanapopata wenzetu ugumu kwamba ile jezi lazima ipate mtu, lazima ivaliwe.
Ipate mtu
Club level ni rahisi wakati mwingine kustaafisha jezi.
kustaafisha. Lakini kwenye national team
Wakameruni walistaafisha jezi ya Foe, wakastruggle, wakaambia bwana hii jezi lazima, kwa sababu tunakwenda sisi kwa zile na ndio maana kwenye national team huwezi kukuta mchezaji anavaa jezi namba 40.
Simba wao walistaafisha jezi ya Mafisango ile.
Mafisango alikuwa anavaa jezi namba ngapi?
Namba sijui hebu wasikilizaji mnaweza mkatukumbusha, sio 37 kwenye jezi
Watakukumbusha ndio.
Sasa zile ni rahisi kwa sababu ziko nje ya ile 1 2 3 4 5 ngapi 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 ngapi.
kwenye club level.
Ni rahisi kuziondoa, lakini namba 10 CAF, FIFA, UEFA wanataka lazima mtu avae.
Ngumu, upate moja ndio.
Kwa sababu upate ile nani ile mpaka 23 hivi.
Mpaka 23.
kwa hiyo unachofikiri Edo ni kwamba yawezekana Lwanga atakuwa na vayo kwenye mashindano ya CAF.
Kwa sababu hata ndani anaweza akawa anavaa, inawezekana wamechomoa, lakini sana sana CAF. Inawezekana Simba wamechomoa ile jina kwa sababu kumbuka kwamba sasa hivi ni wakati wa usajili. Na ndio maana mchezaji amesajiliwa na atacheza international matches.
Yes. Ah.
Na atacheza international matches kwa nani ya CAF walivyoiweka sasa hivi.
Yeah. Yeah. Na hata Tambwe atakuwa anavaa jezi tofauti kwenye klabu bingwa na ligi.
Kwa sababu hiyo kubwa, sababu kubwa inakuwa ni hiyo kwamba bwana huku unaweza ukanani, lakini wale CAF wanahitaji inawezekana, lakini vile vile kiukweli injury ambayo amepata Fraga tunataka tujue iko, kwa sababu ni mchezaji mzuri sana, ni serious kiasi gani, au Simba wameongea naye nini, kwa sababu hadi anaondoka Simba ni mchezaji ambaye alikuwa anategemewa sana. Kwa hiyo inawezekana Simba wakamvumilia akarudi kabla ya mwisho wa msimu, lakini wakamgia contract nyingine hilo nalo, lakini sasa na yeye akisharudi ile fitness yake ku prove, maana wachezaji wengine hawawi the same wakitoka kwenye injuries,
Au
Ah, ndio.
wengine hawawezi kurudi kwenye ubora ule ule. Akirudi kwenye ubora ule ule, hata kama sio Simba tu, hata hapa pa mjini hapa kuna timu zinaweza zikamvamia.
Lakini pia sasa hiyo ni mpaka naye mwenyewe ana intention ya kurudi tena huku. Kwa hiyo kuna vitu viwili vinategemeana, yeye mwenyewe mchezaji awe na hiari ya kutaka kurejea tena huku, lakini pia Simba nao wawe na nia ya kutaka kumuongeza tena mkataba.
Mkataba
Ya, kwa hiyo mimi sielewi watakuwa wamezungumza nini, lakini bado nitaendelea kuchukua ile kauli ya kwamba anatafuta mbadala wake.
ndio hii
Hiyo ndo kauli ambayo pengine naweza bado nikaishi nayo mpaka watakapokuwa wameongezeana mkataba.
na.
Ni rasmi kwamba Simba wamempata mbadala wa Gerson Fraga Vieira Brazil, kiungo mkata umeme ambao alishaanza kujizolea umaarufu wa mashabiki wa hapa nchini Tanzania kwa namna yake ya kushangilia na jinsi walivyokuwa wakimuita mkata umeme, ile staili yake kama kukata mapanga hivi, na ameshakwisha kuwasaidia Simba kwenye michezo mingi. Nakumbuka kwenye mchezo wa tano wa jadi ule ambao walishinda 4-1 kwenye ile michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, alifunga bonge moja la bao mara baada ya kupiga kwenye box. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao tayari walikuwa kuielewa Tanzania, lakini kutambulishwa kwa Tadeo Lwanga ambaye alizaliwa tarehe 21 mwezi Mei 1994, ni mchezaji wa kimataifa Uganda ambaye anacheza nafasi ya kiungo. Kabla ya kujiunga na Simba alikuwa akicheza klabu ya Tanta inayoshiriki ligi kuu nchini Misri. Mwaka 2014-15 alikuwa katika klabu ya Express na akacheza mechi 45 na kuweka mabao 5 kambani. Mwaka 2015-17 alikuwa katika klabu ya AC Villa akacheza mechi 50 na kufunga mabao 8. Baada ya hapo alitimkia zake Vipers na kucheza toka mwaka 2017 hadi 2019 na kisha kwenda Tanta Sports Club. Lwanga pia amecheza mechi 19 na timu yake ya taifa ya Uganda. Tuzo za mchezaji huyo akiwa Villa alitoa mshindi wa pili kwenye kombe la Super Cup mwaka 2015, akiwa Vipers pia walitoka washindi wa pili kwenye Uganda Cup ambako msimu wa 17-18 na kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Uganda. Lakini alikuwa katika kikosi bora cha msimu wa ligi kuu Uganda msimu wa 2016 na 17. Alikuwa ndani ya wagombea wa tuzo ya Airtel FUFA ya mchezaji bora wa msimu 16 na 17. Lwanga pia ameshashiriki kwenye michuano ya CAF Confederation akiwa na klabu ya AC Villa na kufanikiwa kufunga bao moja dhidi ya Al Khartoum ya Sudan mwaka 2016. Lakini ukiachana na hayo, ni moja ya wachezaji wanaotarajiwa kufanya makubwa, ni kutokana na namna ambavyo wengi wanamfahamu, lakini hata kwenye video zake namna ambavyo wamemfuatilia, na huenda akawasaidia Simba hasa katika kipindi hichi cha michuano ya kimataifa ambako wengi wanataraji kuweza kuona kiwango chake hicho ambacho kwa kiasi kikubwa Simba anataka kuweza kuona akiwa ofa, kwa maana ya kuweza kuwa sehemu ya huduma hiyo. Na wewe mmoja kati ya watu pia ambao utakuwa unatamani kuweza kushuhudia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kimeweza kuwa katika mjadala mkubwa na maelezo makubwa kuhusu kiwango cha mchezaji huyu ambaye kwa kiasi kikubwa tayari ameshakwisha kutangazwa, na kwa taarifa ambazo nazo amesainishwa mkataba wa miaka 2 kwa kuitumikia Simba katika kiungo cha kobaji mara baada ya kuweza kuumia kwa Gerson Fraga, na kutambulishwa kwake ni rasmi sasa. Tunaweza tukasema kwamba ndio pengo la Gerson Fraga ama ndio kuondoka kwa Gerson Fraga Vieira Brazil, kwa sababu kwa muda aliosainishwa na jezi ambayo amekabidhiwa ni jezi namba 4 ambalo kwa kivaa Gerson Fraga Vieira. Kama angekabidhiwa jezi na jezi nyingine, maana yake tungekuwa tunazungumza mengine kwa sasa, lakini kwa sababu kabidhiwa jezi ya Gerson Fraga Vieira Brazil, maana yake tunadhihirisha wazi kwamba tayari mambo yamekuwa sawa, mambo yamekuwa mazuri, na kwa upande wake ni kwamba hawezi tena ama hatorejea tena kwa upande huo. Kwa hiyo Tadeo Lwanga is ready. I saw this na nadhani inaweza ikawa ni moja pia sajili bora katika eneo la kiungo kabaji ya Simba, na ikawa ni suluhisho ya kuvuja kwa beki zao kama ambavyo wengi wamekuwa wakizungumza kwa siku za hivi karibuni. Tumtakie kila la heri katika kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye michezo mbalimbali, michuano tofauti tofauti ya klabu bingwa barani Afrika, na namna ambavyo Simba ametaraji kuweza kuona akiwa ofa aweze kufanya hivyo. Ni mchezaji bado ambaye ana uwezo mkubwa, lakini pia hata umri wake unaruhusu mapambano, miaka 26. Acha tuone kocha Sven Vandenbroeck atamtumia vipi yeye pamoja na Jonas Gerard Mkude. Lakini bye bye pia Gerson Fraga Vieira Brazil. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni Dream Online TV, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo.